To the creator of the heavens and the earth. We are saying this once to the only God that exists and there is no other God like him. Hallelujah. Nani kama wewe? Oh. Sema nani kama wewe, Mungu wetu? Mwingine kama wewe. Baba, utupendaye vile tulivyo Bwana.
Asante Yesu, tunakuabudu Yesu. Tunasema nani kama wewe Bwana? Nani wa kuabudiwa kama wewe Bwana? Unayeongea na ukiongea kila sauti zote zinanyamazishwa. Unayetenda mambo ambayo mwanadamu hawezi akayatenda. Jeli pakataya na makosi. Shaya na makosi ataya na mama. He who overcame the death, Lakosiata, on the cross of Calvary, you came down a victor, Makasoli Akata. We worship you, Jesus. We regard you as our God. We recognize you as our God. We recognize you as the one who passed without election. Rakatosiana Makosete. He who doesn't have competition with any man. He who doesn't have competition with any Hindu god. He who doesn't have competition with any Islamic god. Rakatayana Makosiata. Every other god is a mere work of men. But you are the Most High God. You reign from everlasting to everlasting. You have the power. All power belongs to you. Rakatayana Makosia. The power of the most superior countries and the nations of the world belongs to you. The power of the leaders of this world belongs to you, Jehovah God. When you say it is over, it becomes over whether the devil likes it or not. You do not have any competition. Katayana Makosiata. Reketekeziana Makata. In this service, we say you are the only God. In this service, we say you are the only God. There is no one else like you. Thank you, Jesus. Yesu. Oh, Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Oh, nikuambie nini Baba? Niseme nini? Nikuambie nini Baba yangu? Asante Bwana. Nikuambie nini Bwana? Niseme nini? Nikuambie nini Bwana wangu? Asante Bwana.
Nikuambie nini Baba?
Hebu mwambie Bwana, ni kama unajua unamaanisha unasema nini?
Asante Yesu.
Ah,
Nikuambie nini Bwana? Asante Yesu.
Oh, nikuambie nini Bwana?
Oh, oh, oh.
Niseme nini? Nikuambie nini Bwana wangu? Asante Bwana.
Nikuambie nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini?
Mwambie Yesu utasema nini ila kumwambia asante.
Nikuambie nini Bwana? Asante Bwana.
Umekuwa mwema kwangu.
Yesu.
Niseme nini?
Oh.
Nikuambie nini Bwana? Asante Bwana. Sema,
Nikuambie nini Bwana?
come on, declare with your mouth. Niseme nini?
Nikuambie nini Bwana? Asante Bwana.
Sema asante.
Asante.
Sema asante.
Asante.
Asante Bwana.
Asante.
Asante.
Asante, asante.
Asante.
Hata kwa yale usiyoyatenda Bwana utayatenda.
Asante.
Yale bado yamekawia Bwana.
Asante.
Sema asante.
Asante.
Sema asante.
Asante.
Asante, asante Yesu. Hata familia yetu naenda kuipigania.
Asante.
Twakuinamia, asante.
Asante.
Tunakuabudu tukisema asante.
Asante.
Wewe Bwana.
Asante.
Oh yes.
Asante.
We come together here, Lord, to glorify your most holy name.
Yes, Lord.
Jesus, you are the name that is above every other name.
Yes, Lord.
You are the name that is given under the sun. The only name given under the sun. The only name that is mentioned all over the world and it brings changes.
Yes, Lord.
The only name when we believe in it, it makes a difference in our lives.
Yes, Lord.
We worship you this morning. We adore you with the whole of our hearts, Lord.
Yes, Lord.
We crown you with glory, with majesty, with power.
Yes.
There is no other God like you.
Yes, Lord.
There is no other God like you. You are the Lord God Almighty, who is reigning without election.
Yes, Lord.
You are the one who just overcame without competition.
Yes, Lord.
You overcame death. You overcame everything that the devil put before you. You are the Lord God Almighty. When you are tried and the devil tried to lie to you, when he put you on the pinnacle of the church, Jesus, you told him it is written.
Yes, Lord. Yes, Lord.
We are declaring this morning, we are believing in Jesus, who it is written in his name.
Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes.
Everything that we pray for, it shall come to pass.
In Jesus' name.
Everything that is we ask in his name, it shall come to pass.
Yes, Lord.
It is the only name that has conquered. And by the name of Jesus, the Bible says we are more than conquerors in Christ Jesus.
Yes, Lord.
We have conquered everything that the devil thought that will put us down.
Yes, Jesus.
We have conquered every sin that the devil thought will make us not come near you. And now we have drawn near to you because we are the children of God. We have the license to come before you. We have the license to come before you. And so we come before you with boldness. By the grace of Jesus, we come, we draw nigh the throne with a lot of boldness because we have been called the sons of the kingdom of God. Thank you because we have overcome this morning. We give you praise and honor this morning. We worship you because indeed there is no other God to be worshipped. As we praise you this morning, may you receive our praises, Lord. And it is in Jesus' mighty name we worship.
Amen.
Hallelujah.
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 You know, I was thinking about the analogy of a car that is charged by electricity. You know, when you take that car to the place where you are going to charge it, when it enters the parking bay to be charged, it is usually, it is rolling very slowly. It doesn't have the energy. But every time you charge the car, now the car says, I want now to roll. Praise the name of the Lord. We have come here to be charged so that we may roll. We have come here to be charged so that we may not just be rolling, but we may be rolling fast. Hallelujah. We are going to be rolling very fast and nothing is going to hinder you. Hallelujah.
Hallelujah.
Nothing can hinder your progress. Nothing can stand before you because we have been charged by the Holy Spirit. Hallelujah. We have been made the sons of God. Doesn't matter the condemnation that was going on in your life. Doesn't matter what the devil had said about your life. I've come to remind you, we have been charged and we have been called the sons of God. Hiyo gari ikitembea kwa barabara inaitangwa an electric car because it has identity.
Amen.
We have identity with Christ. Christ lives in us, charges us every morning to stand and walk, not to give up when life is throwing every kind of blow on our faces.
Amen.
We stand up and we raise. Praise the name of the Lord. We are going to rise above Everything that is putting us down. Hallelujah. So we want to praise the Lord this morning like people that are charged. We don't just want to, hatutaki tusifu tu kama watu wamekuja kusifu. We are going to praise the Lord like people that are charged.
Amen.
Hallelujah. We have the energy.
Amen.
We have the zest for Christ. Hallelujah. So I want you to put your hands together as I welcome my brother Jacob or whoever is leading to lead, and the Lord is going to bless you.
Amen.
Thank you.
Amen.
Amen. Hallelujah. Can you clap unto the Lord?
Amen.
Clap unto the Lord.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
We want to praise the Lord. Amen. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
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 E Baba, siku ya leo, Baba pokea sifa.
Pokea sifa. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba wa leo, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba nakupenda, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, e Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wewe mchezee Yesu, anastahili. Piga makofi kwa Yesu. Yeye ni mweza wa yote, hakuna jambo linalomshinda. Yesu. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah.
Wewe mchezee Yesu, anastahili. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema sana.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi. Yesu ni mshindi.
Shangilia, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi.
Haya, pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Yeah.
Piga shangwe kwa Yesu jamani. Inua sauti yako, mwambie Yesu astahili. Piga, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu juu. Inua Yesu juu.
Juu.
Inua Yesu juu.
Juu.
Inua Yesu juu.
Inua.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kwa Yesu,
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
kwa Yesu,
Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
kwa Yesu.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Yeah.
Hallelujah. Piga tu. Pigia tu Yesu makofi. Biblia inasema tupigie tu makofi. Clap unto Jesus. Piga tu. Aya, cheza kidogo twende. Aya, cheza kwa Yesu twende. Twende. Chezea Yesu, cheza. Oh, kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Piga makofi.
Amina.
Oh, piga makofi.
Amina.
Oh, piga makofi.
Amina.
Piga makofi.
Amina.
Oh, piga makofi.
Amina.
Oh, piga makofi.
Amina.
Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. 1, 2, 3, praise.
Jesus.
Hallelujah. Just lift up those holy hands before the Lord. Tell him the Lord to have his way. Thank you, Jesus.
Lord, we bless you.
Thank you, Jesus.
Yes, Lord. We bless you, Lord. We say there is none like Thank you, Lord, for your presence, Lord, in this place, oh God.
There is no one else like you, Jesus. From everlasting to everlasting, you are God.
Thank you, Lord, because you are going to move in a mighty way today. Thank you, Lord, because your dominion endureth forever, everlasting God.
Oh, Jesus. Wastahili utukufu na heshima.
Thank you, Lord, because of your victory, Lord. Thank you, Lord, because you are through your word, Lord, we are more than conquerors through Christ Jesus.
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana?
Thank you, Lord, because you have given us power to trample upon serpent and scorpion this morning.
Hallelujah. Nani kama wewe Bwana?
Lord, we bless your name, Lord, and we honor you.
You are worthy to be praised, Jesus.
We thank you, Lord, because you are worthy, Lord.
You are worthy to be exalted, Lord.
There is none like you, Lord.
Our hands are lifted up, Lord, in total surrender, Lord.
You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Seated on thy throne, there is none like you, Lord.
We totally surrender before you this morning, Lord.
You cannot be compared with anything, Lord. Thank you, Lord, because you have everything, oh God.
Come and have your way, Lord, in your word, Lord. As you use your servant this morning, Lord, may you use him for your own glory.
Thank you, Lord, because you are the provider of everyone in this place, oh God. Lord, we give you the glory, the honor, because you are worthy.
Take charge over his tongue, Lord, that he may speak your oracles, Lord.
There is none like you, Lord. You are great, everlasting God.
Take charge over his body, Lord, that he may synchronize with the Holy Spirit, that he may speak what you have laid in his heart, Lord.
Lord, I adore you. Lord, I worship you, Lord. Let your power manifest, Lord, in the midst of your people, everlasting God. Thank you, Lord, because you are going to move in a mighty way.
Come and have your way, Lord.
In the days of power, Lord, you shall stand with us, O God.
Oh, take the stage, Lord, and have your way.
We need you, Lord. You are worthy, Lord.
I'm just a vessel and nothing more. And when you're done, please take the glory. I'm satisfied just to see you glorified. Take the stage, Lord, Just to
See you glorified.
come on, take the stage, Lord.
Take the stage, Lord. Have your way. I'm just a vessel and nothing more. When you're done, please take the glory. I'm satisfied just to see you glorified.
Jesus, come and take the stage this morning. Father God, not the pastor, not what he say, but what you want to say to us, Lord. May you manifest your power in this altar, Lord. May you speak to your children, Lord, for we wait on you, Lord. We wait on you from morning to the evening. We are nothing without you, Lord. We are just but vessels, Lord. May you fill us, Lord, that we may be full. We honor you and we love you. Hide the servant of God behind the cross as he releases the oracles of God upon our lives. May he speak what you have laid in his heart, Lord. May you use his mind, his tongue, his body. May his actions synchronize with what you have said in the spirit. We love you, Lord, and we honor you. This place is your place, Lord. Take over and take full preeminence. Every one of us is under the power of God. And Jesus, you are going to take over. Any problem that we came with as the word comes by, it is just going to fade away. Every burden that we came with, the burden will just go away because you are going to take over through the word. And it is in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Come on, celebrate Jesus.
Hallelujah.
Celebrate Jesus in a special way.
Hallelujah.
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 I want us to put our hands together for the servant of God as we welcome him to come and minister.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah. Let's continue clapping for Jesus.
Endelee kumpigia Yesu makofi.
Hallelujah.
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 I want you now to clap for yourself for being in the service, for being in the right place. Jipigie makofi wewe mwenyewe.
Pigieni Yesu makofi. Hallelujah.
Then I want you to say hello to one neighbor. Salimia tu mtu mmoja before you sit down. Just say hi. Tell them they look smart.
Salimia jirani yako, mwambie anakaa vyema.
Make sure you smile at them. Some of us hatujasmailiwa ya kutosha.
Hakikisha umetabasamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is good.
Mungu ni mzuri
And all the time.
mara zote.
I'm excited to be in the house today.
Mimi niko na furaha kuwa katika nyumba leo.
The Lord has been good the whole week.
Mungu amekuwa mwema kwetu wiki yote.
I'm happy that I'm still saved and I love the Lord more and more each and every day.
Mimi niko na furaha, nimeokolewa na ninampenda Yesu kila siku.
As usual, I want to honor the grace that we operate under at JCCMC.
Na kama kawaida ninataka nikashukuru ile neema tunaofanya kazi chini yake.
And man of God, we salute you. We know you are working.
Mtumishi wa Mungu, tunakupigia salute.
We know you are normally following us online.
Tunajua kwamba wewe unatufuata pale katika mtandao.
We thank you for accepting the call of God
Tunafurahia kwa kukumbalia wito wa Mungu
and for availing us this chance and opportunity to minister at this altar.
na kutupea nafasi ya kuweza kutumika katika madhabahu haya.
I'm also excited that this week I met our Papa Lai. There was a conference there where we attended,
Na mimi nashukuru hii wiki nimekutana na Papa Lai, maana kulikuwa na mkongamano fulani tulikuwa tumeenda
and there was a mighty impartation.
na kulikuwa na upachiko mkuu,
And we are looking forward now to the word explosion.
na tunaangalia tena zaidi twende katika ile mlipuko wa neno,
7 days of Papa.
siku 7 za Papa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm also excited today.
Na pia niko na furaha leo,
I have a personal reason making me happy.
Niko na kitu ambacho kinanifanya nikuwe na furaha.
My daughter is completing her KCSE this week.
Mtoto wangu anaenda kumalizia mtihani wake wa mwisho wa kidato cha 4.
Hallelujah. And I thank God. It's been a journey.
Na ninashukuru Mungu, imekuwa safari.
I thank God for all of you who helped,
Na mimi nashukuru kila mmoja wenu ambaye alisaidia.
who prayed.
Yule aliomba.
Pastor Becky for telling me that it will always be possible.
Mchungaji Beki kwa kuniambia inawezekana, akiendelea kutia imani.
Keeping the faith going. Our mom for always encouraging me when I'm down sometimes.
Mama yangu ambaye alikuwa akinitia moyo wakati nimekuwa niko chini.
And Papa George for being the leader that he is.
Na baba yetu mchungaji George kwa kunitia nguvu wakati nilikuwa chini. Kwa kukuwa baba aliye. Haleluya.
I also want to appreciate he's now become my very good friend, my covenant brother,
Na pia nataka nikashukuru rafiki yangu mmoja ambaye ni wa karibu, ambaye ni ndugu yangu katika agano, Mchungaji Samuel.
Pastor Samuel, for becoming my true north. You know, there's a way the magnet controls which side. So he controls which side we are heading.
Amen.
Thank you, man of God. We honor.
Asante mtumishi wa Mungu, ninakuheshimu.
We give honor where it is due.
Tunapeana heshima mahali inafaa.
I want to appreciate my wife. I know she's outside. Lakini nawashukuru.
Pia nataka kumshukuru mke wangu ambaye najua ako pale nje.
Baby, I love you. She's very shy. Wacha ishikilie huko.
Unapendwa.
Baby, I love you so much.
Meli, unapendwa sana.
Thank you for being with me and supporting me all these years.
Asante kwa kukua kwa na mchungaji na kuendelea kumtia nguvu nyakati hizi zote.
Hallelujah.
Hallelujah.
And a lion of a son called Dennis is very encouraging.
Na pia huyu kijana wangu ambaye anaitwa Dennis ambaye ni mwerevu sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm talking about destiny helpers, and I think I've listed the destiny helpers in my life. Now, I'm still in the introduction.
Na ninaongea kuhusu wasaidizi wa hatima zetu.
And finally, I want to appreciate you, our member, for always being here.
Na pia nataka nikawashukuru washirika nyote ambao mko mahali hapa, mmekuwa hapa.
We cannot do this without you. We honor you. We honor you, our members.
Hatungefanya hili bila nyinyi, tunawaheshimu.
Some of you, when I look at you, I see the journey.
Wengine wenu nikiwaangalia naona kuna safari.
I see myself in the hills of, is it near Mbooni, where we were going for Mama Winnie's funeral?
Ninajiangalia hivi naona nikiwa katika milima ya Mbooni pale tulipokuwa tunaenda mazishi katika Mama Winnie, kwa kina Mama Winnie.
And so when we see you, you are part of the story. You are part of the reason why we are here.
Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba wewe ni mmoja wa ile historia ambayo tunaongelea mahali hapa.
When we see our mom,
Wakati tunaona mama yetu,
we see the roots from where we come from.
tunaona ile mizizi ya mahali tumetoka.
It's been God, even from our parents, to where we are now.
Imekuwa Mungu kutoka kwa wazazi wetu mpaka mahali tulipo sasa.
Just like Timothy's faith was based on his descendants before him, his grandmother, his mother.
Kama vile Timotheo alikuwa anataja mama yake na nyanya yake.
We know we are standing here today because of the faith of our parents who walked with the Lord before us.
Na ninajua ya kwamba tunasimama hapa ni kwa ajili ya ile imani ambayo iko na wazazi wetu ambao walikuwa nayo hapo mwanzo.
Thank you, Mom, for you always show us God in your humility.
Asante mama, maana unatuonyesha imani kwa imani yako.
Nakushukuru.
Nakushukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Destiny help us.
Wasaidizi wa hatima zetu.
That's our topic today.
Hiyo ndio kichwa chetu leo.
And before we even go there,
Hata kabla hatujaenda pale,
I want us to know what is destiny.
ninataka tukajue ni nini hatima.
When we talk about destiny,
Tunapoongelelea kuhusu hatima,
what is destiny first of all?
hatima ni nini kwanza?
So that you can now be helped along with your destiny.
Ndio tuweze kusaidiwa pamoja na hatima zetu.
We are going to see biblical examples of destiny helpers.
Tutaenda kuona katika Biblia ambao ni watu ambao wanasaidia katika hatima.
We are going to see what are the destiny killers in our lives.
Pia tutaona wale wanaua hatima za maisha yetu.
So if you have a Bible and a pen and a notebook,
Kama uko na Biblia na kitabu na kalamu,
you are now doing the right thing.
wewe unafanya kitu ambacho kinafaa.
And if you don't have your Bible and your notebook, Pastor George is soon coming.
Na kama una Biblia yako na kitabu na Biblia, mchungaji wetu achezangu,
You are going to tell him how you can be so smart from the head to the feet that you cannot afford a Bible. Huh?
utamwambia ni kwa nini wewe uko sawa kutoka kwa kichwa mpaka katika miguu yako unakaa vizuri, lakini huwezi kununua Biblia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Jipange mapema.
Jipange.
Hallelujah.
Haleluya.
So in the book of Luke, chapter number 2, verse number 34, Pastor Becky, please, I need your help.
Katika kitabu cha Luka Mtakatifu kifungu cha 4.
We just want to look at one of the examples of a destiny helper.
Tunataka tuende tukaangalie mfano mmoja wa wasaidizi wa hatima.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So just, it's a long chapter, but just read for me 34 only.
In Luke chapter 4, verse 34, the Bible
Sorry, Luke chapter 2, verse number 34.
oh, chapter 2, sorry. Verse number 34, the Bible says, "And Simeon blessed them and said unto Mary his mother, Behold, this child is set for the fall and rising again of many in Israel, and for a sign which shall be spoken against."
Yes, in Kiswahili.
Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu. Pardon. Nimekosea kidogo. Ni mstari wa 34.
Okay. Yes.
Inasema hivi, Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli.
Hallelujah. Simeon was a destiny helper in prophecy to our Lord Jesus Christ.
Huyu mtumishi ambaye ni Simoni alikuwa ni msaidizi katika hatima ya Yesu Kristo.
He had been praying for a long time to see the Messiah.
Alikuwa amengojea sana kuweza kumuona Mesaya.
And when the Lord Jesus was presented as a baby in the temple,
Na wakati Bwana Yesu alipoletwa pale katika hekalu,
he came and he blessed the child.
akakuja na akambariki yule mtoto.
And he spoke that prophecy that this child
Na akaongea huu nabii akisema huyu mtoto
will be for the lifting of many and the falling of many.
atakuwa ni wa kuinua wengi na kuangusha wengi.
That this was not an ordinary child.
Kwa hivyo huyu hakuwa mtoto wa kawaida.
Hallelujah. We are talking of destiny helpers.
Haleluya. Tunaongea kuhusu watu wa kusaidia katika hatima.
So Simeon's life, all his life, was projected towards recognizing and blessing the Messiah.
Kwa hivyo maisha ya Simeoni yalikuwa yamewekwa kiasi ya kwamba ni ya kuonyesha Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
John the Baptist,
Mtumishi ambaye ni Yohana Mbatizaji,
his entire destiny was to prepare the way for the Messiah.
ile hatima yake yote ilikuwa ni kutengeneza njia ama mapito ni kwa ajili ya Yesu.
He's also a convenient example of a destiny helper.
Aliona mfano wa yeye ni mfano wa watu ambao wanasaidia katika hatima.
Yeye ni mfano. Because he's the one who pointed to the Lord Jesus Christ.
Maana ni yeye aliyewekea kidole katika Yesu Kristo.
He said, behold, this is the Lamb of God.
Akasema, angalieni huyo ndiye mwanakondoo wa Mungu.
The one that he had prophesied about, that he is not worthy even to tie the shoestrings of his sandals.
Yule aliyetolewa unabii na Isaya akisema yeye angeweza hata kufunga nyusi za viatu zake.
So when he baptized him,
Kwa hivyo wakati alimbatiza
he again spoke that he saw the Holy Spirit descending like a dove upon him.
akasema ya kwamba aliona Roho Mtakatifu akishuka kama jiwa juu yake.
Njiwa.
And the world came to know that this is the Messiah now. This is not an ordinary person.
Na sasa dunia ikakuja ikajua huyu ndiye mwokozi wa maisha wa ulimwengu.
So what is a destiny?
Si mtu wa kawaida.
What is a destiny, first of all?
Ni nini hatima kwanza?
A destiny, for those who are writing,
Hatima kwa wale wanaoandika
it is basically your life's purpose. Your life's purpose. Kusudi ya maisha yako.
ni kusudi ya maisha yako.
A destiny
Hatima
basically means the plan of God in your life.
kwa muonekano inaonyesha uwepo wa Mungu katika maisha yako.
There is no mistake in creation.
Hakuna kukosea katika uumbaji.
All of us have been created for a special destiny.
Wote wetu tumeumbwa ni kwa ajili ya hatima fulani.
You are here to fulfill God's purpose on this world.
Wewe uko mahali hapa ukaweze kutimiza hatima ya ukaweze kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako.
So whether you know it or you don't know it, you are in the destiny of God. Your life has a purpose.
Usijue ujue, wewe uko katika hatima ya Mungu kwa mipangilio ya Mungu.
So destiny, again, is the agenda of God for a man's life.
Kwa hivyo hatima ni mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu.
It is what you have been born to be or to become.
Ni vile ulivyozaliwa ufanye, si ukue.
Destiny is the place that you are meant to be at.
Hatima ni mahali unapaswa ukue.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jeremiah's destiny was to become a prophet to the nations.
Yeremia alikuwa akuwe nabii kwa mataifa.
And in Jeremiah verse 1, verse 5,
Na katika Yeremia kifungu ni kile cha kwanza mstari wa 5.
the Lord, just Pastor, read for me that. Let us see what is written about Jeremiah.
Jeremiah chapter 1 and verse 5.
Yes.
The Bible says, "Before I formed thee in the belly, I knew thee.
I knew thee, yes.
And before thou comest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations."
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
His destiny was predestined.
Kwa hivyo hatima yake ilikuwa imepangiwa.
That he could not have become a teacher, an engineer, a lawyer. He was supposed to be a prophet.
Angekuwa mwalimu, angekuwa mhandisi, angekuwa
Part of the reason why you struggle, part of the reason why you struggle
ni kwa nini wakati mwingine unapata shida?
could be that what you are doing is not what you are destined to be.
Inaweza kuwa kile unachofanya si kile ulipangiwa kufanya.
Because if Jeremiah tried to be anything else, he could have failed.
Kwa sababu kama Yeremia angejaribu kufanya kitu kingine angeanguka, angeshindwa.
But because he stuck to where he was supposed to be, in the line that he was called to be.
Lakini maana ako mahali ambapo aliitiwa kwa kile kitu alikuwa anafaa kufanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, do you know your destiny? Do you know what you are supposed to do?
Wewe unajua hatima yako, unajua unapaswa kufanya nini.
By now,
Kwa sasa
you should have realized that maybe I'm meant to do this or that.
unafaa kuelewa ya kwamba wewe unapaswa kufanya hii ama ile.
And if you have never realized it,
Na kama hujawahi jua,
I pray to God for the spirit of revelation to be upon your life.
ninaomba kwa Mungu kwa roho wa ufunuo ukaweze kujua ni nini katika unahitaji kufanya katika maisha yako.
Because once you know your destiny, you start now living the life that you are supposed to live.
Maana ukijua hatima yako utaanza kuishi yale maisha unafaa kukaa ama kuishi.
Otherwise, you will live a life that is so frustrated because what you are doing is not what you are supposed to do.
Ila hilo utakuwa unafanya kitu ambacho utakuwa unafanya vitu ambavyo zitakuwa zimekushusha moyo ama zitakufisha moyo.
So we shall speak about destiny and purpose in another day.
Kwa hivyo tutaongelea kuhusu hatima na mpango ama mpangilio.
We are going to see how to know our purpose in this world another time.
Tutajua kwamba mpangilio ni nini katika maisha haya ambayo tuko nayo.
Today we are talking about destiny helpers.
Leo tunaongea kuhusu hatima ama wasaidizi wa hatima.
And another definition now of a destiny helper.
Na kuelezea kwingine kwa hatima za wasaidizi wa hatima.
These are people who God himself has positioned in your life
Hawa ni watu ambao Mungu amewaweka mahali pao ni kwa ajili ya maisha yako,
to assist you to fulfill your life's purpose.
kukusaidia kufanya mipango ya maisha yako ama mipangilio ambayo umepanga katika maisha yako.
So sometimes what we think as if it is coincidence,
Kitu ambacho tunafikiria ni kama ni kitu ya imekuja tu,
as if something has just happened.
ni kitu tu kimefanyika tu.
It is God who has made it to happen by placing those people along the paths of your life.
Ni Mungu amefanya hicho kitu kifanyike kwa kuwaweka hao watu katika maisha yako.
Hello.
Hello.
You should be able to understand that every person who comes into your life does not come into your life in vain.
Unafaa uelewe kila mtu ambaye anakuja katika maisha yako hakuji kwa maisha yako bure.
Because some of the destiny helpers that we are talking about today
Maana wasaidizi wa hatima ambao tunaongelea leo
did not look as if they could help in any way.
hawakai ni kama ama wako wanakaa kama wanaweza saidia kwa njia yote.
They don't look the way you expect them to look.
Hawakai vile ulikuwa unafikiria wanafaa kukaa.
Who could have expected
Ni nani angeamini
that in the life of General Naaman,
Ya kwamba maisha ya Jenerali Naamani
A general in the army,
ambaye alikuwa ni jenerali katika jeshi,
a hero, a champion,
mtu ambaye alikuwa mshindi,
somebody who was so strong,
mtu ambaye alikuwa na nguvu,
mighty and respected.
alikuwa na nguvu na alikuwa amepewa heshima.
Who could have ever expected that a house girl, a house help, yeah, thank you, Pastor, a house help,
Ni nani angeona ya kwamba ati mtumishi wa nyumba yake,
of all the important people that he knew, he knew the king,
kwa watu ambao walikuwa wa maana sana, alikuwa anajua mpaka wafalme, alikuwa anajua wale watu ambao walikuwa wanamsaidia katika kutawala,
he knew the ministers, but a lowly house help
lakini mtumishi wa kawaida pale katika nyumba yake,
held the answer
yeye akapata jibu
to the healing of his leprosy.
kwa kuponywa kwa ukoma wake.
That it is that slave girl
Na ni kwa huyo msichana ambaye alikuwa mtumwa
who God used to heal this mighty general.
ambaye alitumika kuweza kumponya huyu jenerali mkuu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to present it to you like that some of us are being stared in the face by our destiny helpers, but we think, who is this now?
Watu wengine nataka niwatie moyo kwamba nikwambie, mnaweza kuwa unaangaliana na yule ambaye anapaa kukusaidia katika hatima yako, lakini unauliza huyu ni nani?
You never bother with them.
Wewe hata ushughulikangi na wao.
In that household, the house girl was the lowest maybe person in that place.
Katika pale, katika ile nyumba, huyo mtoto ndiye huyo msichana ndiye alikuwa mdogo kabisa katika ile nyumba.
Who could even expect that she could have any answer to what?
Ni nani angeelewa ya kwamba huyu angekuwa na jibu ya mwajiri wake?
May God open your eyes so that you can be able to recognize the destiny helpers staring you at your face.
Mungu akaweze kufungua macho yako ukaweze kuona wale ambao wanakusaidia katika hatima yako.
And may God also give you the wisdom that when they speak, finally when they speak,
Na Mungu akupe hekima wakati wanapoongea.
you don't ignore it.
Hauwezi ukakataa kusikiza.
Because Naaman could have ignored the advice of a house girl.
Maana Naamani angekosa kusikiza tu.
After all, they had conquered her land and they had taken her as a slave.
Maana walikuwa wamepiga hiyo nchi yao na wakamchukua kama mtumwa.
So what is this you are talking about, that you have prophets in the land which we conquered? How?
Kwa hivyo hii ni nini wewe unasema ambayo ati wewe kuna nabii kule mahali umetoka, mahali tumeshinda?
Hallelujah.
Hallelujah.
May God open your eyes that even the least person speaking to you, you are going to take time to understand.
Na Mungu akaweza kufungua macho yako, hata mtu yule mdogo akikuongelesha unaweza kuelewa.
And anyway, why do you group people according to their rank? Take everybody as a human being.
Wewe ni kwa nini unaweka watu katika viwango kutokana na ukuu wao na undogo wao? Weka watu pahali pamoja.
Our God is not a respecter of persons.
Mungu wetu yeye si mtu wa kuheshimu tu kila yoyote yule.
Yet as his followers, we like respecting persons by rank, by education.
Tunapenda kuheshimu watu kulingana na kiwango ambacho wako nacho kwa kusoma na kiwango cha kazi.
There are some people who can't even advise us because they are not up to our level.
Kuna watu wengine hawezi tupea hata wosia ni kwa sababu hawako kiwango chetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are talking about destiny helpers.
Tunaongea kuhusu wasaidizi wa hatima.
There are no great men in the world.
Hakuna watu wakuu duniani.
Nobody can tell you that I achieved this on my own.
Hakuna mtu anaweza kukwambia mimi nilishinda ama niliweza kufika hapa ni kwa ajili yangu mwenyewe.
Every position that you occupy
Kila mahali wewe ulipo
is because somebody brought you there.
ni kwa sababu mtu alikuleta pale.
Somebody enabled you to be there.
Mtu alikuwezesha kuwa pale.
People were used by God to keep you there, to make you reach that position.
Watu walitumika na Mungu kuweza kukufikisha katika hapo mahali ulipo.
There is no Papalai without Bishop Mutua.
Hakuna Papalai bila Bishop Mutua ama Askofu Mutua.
Hallelujah. Hello. I'm saying nobody made themselves.
Hakuna mtu ambaye alijitengeneza.
You don't become great by yourself.
Hauwezi kuwa mwenyewe, ni kwa ajili ya wewe mwenyewe.
There is no Pastor Lucas without Pastor George.
That's true.
Hakuna mchungaji Lucas bila mchungaji George.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I'm also mentoring people I believe in the faith.
Na nimekutana na watu ambao wanaamini katika imani.
Once the door has been opened to you
Mlango umefunguliwa ni kwa ajili yako,
and you occupy a certain position,
na wewe unashikilia cheo fulani.
don't think that it is your gifting, that it is your talent, that it is your ability.
Usifikirie ni vile wewe umekubalika, si vile wewe ati umepita sana.
Recognize the people who brought you to where you are.
Kumbuka wale watu ambao walikufikisha mahali ulipo.
Be grateful to them.
Wewe washukuru wao.
Amen.
Appreciate them.
Washukuru wao.
You are at the top because of them.
Uko juu maana yao ni kwa ajili yao.
Amen.
There are no lone rangers in gospel.
Hakuna watu ambao wanaishi kivyao ama kipeke yao katika Injili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
There's a type of destiny helper which I want to list here. It's called a mentor.
Kuna watu ambao nataka kunguzia hapa ambao ni wasaidizi wa hatima ambao wanaitwa ambao wanatengeneza.
These are the people who equip you. These are the people who equip you in your journey.
Hao watu ndio wanakutengeneza katika safari yako.
There would be no Timothy without Apostle Paul.
Hakungekuwa na Timotheo bila mtume Paulo.
He played a significant part in his life.
Yeye alicheza mahali pazuri katika maisha yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Moses himself
Musa mwenyewe
was mentored by Jethro.
yeye alitengenezwa na Yethro.
For those who don't know Jethro, Jethro is the father-in-law to Moses.
Wale wanjui Yethro alikuwa ni yeye alikuwa amempea mke.
And in an example of that mentoring,
Na katika mfano wa huo kutengenezwa ama kuweza kusomeshwa.
I believe in the 40 years where Moses was now married in the desert, he was now with his father-in-law, he learned a lot in that period.
Kwa hiyo miaka 40 ambayo Musa alioa kule katika huyo baba yake wa mke wake, alisoma mambo mengi.
Because Jethro was also a priest. Because Jethro was a priest also.
Maana Yethro alikuwa pia ni kuhani.
Of mentorship.
Katika kitabu cha Kutoka
Kutoka chapter 18, verse number
kifungu ni kile cha 18 katika mstari wa 23 mpaka 24.
23 and 24. I want to show you an example of a mentor. Moses was leading the people, yes,
Na akapata ni kweli Musa alikuwa anaongoza watu kweli,
but the people were draining him.
lakini hao watu walikuwa wanamfinya sana chini.
Because every day he was settling their cases from morning to evening.
Maana kila siku alikuwa anaangalia kesi zao kutoka asubuhi mpaka jioni.
He was doing a good job.
Alikuwa anafanya kazi mzuri.
And he was helping the people.
Ni kweli alikuwa anawasaidia watu.
But the role of a mentor in your life
Lakini kitu ambacho anafaa kufanya ambaye anakusaidia
is to sharpen you as iron sharpens iron.
ni kukufanya ukuwe na makali kama vile chuma ambayo kinaweka makali katika chuma kingine.
Because Jethro saw what was happening and he understood that Moses was going to get a burnout.
Maana Yethro aliona kile kilikuwa kinaendelea na akaona kweli Musa atakuwa ataisha kabisa.
Because every day they are disturbing him, they are disturbing him.
Maana kila siku wanamsumbua, wanamsumbua.
And he told him, why don't you look for other men?
Akamwambia, kwa nini usitafute wanaume wengine?
In fact, he looked for 70 men
Utafute watu kama 70 hivi
who are being used by God,
ambao wanatumika na Mungu, ambao wako na hekima, wakusaidie
who have wisdom to help you in ruling, in making judgment of all these cases.
kutawala ama kufanya uamuzi kwa hizi kesi zote.
And because Moses was a man who sought after God, he asked God, is this the way?
Na kwa sababu yeye Musa ni mtu ambaye alikuwa anafuata Mungu, akaanza kwanza kumuuliza Mungu, hii ndiyo njia?
And finally, God agreed that he has those elders. They helped him, 70 of them.
Na Mungu akamwambia unaweza wauliza waweze kukusaidia au 70.
And the interesting thing is, they were given part of Moses' spirit. All the 70 of them, they were filled with the spirit from Moses.
Na hao wote walijazwa na Roho ni kwa ajili ya Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is what a mentor does in your life.
Kwa hivyo hiyo ndio maana ya msaidizi katika maisha yako.
He looks at you and how you are progressing
Anakuangalia na vile unaendelea.
and tells you, no,
Na anakuambia
I think this is how we should do this.
hivi ndivyo unafaa kufanya hivi.
And your life changes, and then you are able to rise to the next level.
Na maisha yako yanabadilika na unaenda katika kiwango kingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Destiny helpers. They come in many shapes and forms.
Wasaidizi wa hatima wanakuja kwa mifano tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
They are destiny helpers who the Lord will put in your life
Kuna wasaidizi wa hatima ambao Mungu ataweka katika maisha yako,
to become a source of finances.
ambao watakuwa ni mahali pako pa kutoa fedha.
We like to call them kingdom financiers.
Tunawaitanga wasaidizi wa ufalme.
These are the people who respond to the financial needs of the ministry.
Hawa ni watu ambao wanakuja ni kwa ajili ya kusaidia katika mambo ya kutoa katika mambo ya Mungu.
They don't preach, they don't teach, they don't prophesy,
Wao wahubiri, wao wasomeshi, hawatoi unabii, lakini wanapeana, wanatoa.
but they give. They give of their resources.
And those resources propel the gospel forward.
Na hiyo mali yao inaweza kusukuma injili mbele.
Papa always talks about his partners
Papa anashindanga akiongea kuhusu wasaidizi wake
who help him. Like when he's doing this Dagoretti crusade, the partners spend their money.
wale ambao wanamsaidia katika hiyo kuhubiri, kama wakati alikuwa anafanya pale Dagoretti, au wanamsaidia.
And JCC MC, we are part of those partners because we normally give the seed for gospel, for evangelization, for outreach.
Na sisi wana JCC hapa, sisi tuko pamoja, ni sisi ni watoaji katika hiyo injili iende mbele.
So clap for yourself. You're a kingdom financier.
Kwa hivyo wewe ni msaidizi wa katika injili.
You help to propagate the gospel with your giving. Every time we ask you, give the outreach seed.
Kila wakati unaambiwa utoe sadaka ya bengu ambayo ifikie wengine.
I said, clap for yourself. Jipigie makofi. Si munatoanga hiyo mbegu.
Jipigie makofi.
Yeah. Because of your effort, because of your giving, Papa is able to reach Dagoretti. He was in Ruai. There's a time he was in Utawala. And we believe he's even going to go international. Hallelujah.
Na kwa sababu ya kutoa kwako na kusaidia kwako, Papa amekuwa akienda kila mahali akihubiri neno la Mungu.
So I want us to see from the Bible who is an example of a resource provider in
Nataka tukaone katika Biblia ni nani ambaye anatokana na
msaidizi wa kifedha. Second Kings chapter 4, verse 8 to 11.
msaidizi wa fedha. Katika Wafalme wa Pili kifungu ni kile cha 8
We meet one example of a very good kingdom financier, a resource provider to the gospel.
tunapata mtu ambaye hapo alikuwa ni msaidizi sana katika ufalme.
Second Kings chapter number 4, verse 8 to 11, Pastor.
The Bible says in 2 Kings 4, 8 to 11, and it fell on a day that Elisha passed to Shunem, where was a great woman, and she constrained him,
Yes. Yes. Just a minute. Underline. Great woman. Uh-huh.
great woman, and she constrained him to eat bread. And so it was that as often as he passed by, he turned in thither to eat bread.
Yes. Uh-huh.
And she said unto her husband, Behold, now I perceive that this is a holy man of God, which passeth by us continually.
Yes.
Let us make a little chamber, I pray thee, on the wall, and let us set for him there a bed, and a table, and a stool, and a candlestick. And it shall be, amen, and it shall be when he cometh to us, that he shall turn in thither.
Amen. 11. Amen.
Verse 11, and it fell on a day that he came thither, and he turned into the chamber and lay there.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
These people who are kingdom financiers,
Hao watu ambao wanasaidia na mali zao,
they don't have to be asked to give.
hao ulizangu watoe.
It is not Elisha who asked the Shunammite woman, please give me.
Si Elisha ambaye aliuliza huyu mwanamke ambaye ni Mshunami aweze kutoa.
First of all, she spotted that this man, the way he travels, he must be hungry. So she provided for food.
Akaangalia akaona huyu mtu vile anashindanga akienda kutembea tembea, ni lazima anasikia njaa. So hivyo akaamua kutoa chakula.
And if you have ever done evangelism like we do door to door, hey, sometimes,
Na kama wewe uliwahi fanya hiyo kwenda kwa mlango hadi mlango ukihubiri, wakati mwingine unakuwa na kiu, unakuwa na njaa.
hello. Hello, you get thirsty, you get hungry. So if someone gives you food, you appreciate.
Kama mtu amekupa chakula unashukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Kingdom financier, Shunammite woman, she gave food. Then she gave accommodation.
Wasaidizi wa ufalme, yeye alipeana nyumba,
She gave accommodation.
yeye alipeana mahali pa kulala.
Many are the times that we have gone to crusades in villages.
Mara nyingi ni ile tunaenda katika kongamano za huko nje za kuhubiri,
The church was not able to provide food and accommodation for us.
na kanisa wakati mwingine haiwezi ikatoa hizo chakula na mahali pa kulala.
But the Shunammite women, the people who have this gift, the kingdom financiers,
Lakini huyu mwanamke Mshunami alisaidia
they come to the pastors and they say, I'm going to host 10 people in my house.
wanakuja kwa mchungaji wanasema, mimi nitaenda kuleta, nitawaandalia meza,
I'm going to accommodate 5.
nitaweka watu 5,
And the whole team of 20 is well accommodated.
na wale ambao ni 20 wote wanapata mahali pa kulala.
And when you are in their houses, like a time I was in Meru,
Na wakati uko katika nyumba zao, kama wakati nilikuwa huko Meru
and another time I was in Vihiga Western,
Na wakati mwingine nimekuwa huko Vihiga Western.
They treat you like a king. They slaughter a bull. You eat everything.
Wanakuweka vizuri, wanachinja ng'ombe.
I'm talking of kingdom financiers. People who know.
Ninaongea kuhusu ambao wanasaidia katika injili, katika ufalme.
People who know how to tap into the blessings
Watu ambao wanajua kupunguza baraka kwa kutoa.
with their giving. So if you are there and you cannot be able to preach, you cannot teach, there's nothing much, you cannot sing,
Kama uko pale wewe huwezi hubiri, huwezi imba, huwezi fanya vitu kadhaa,
can you try the challenge of the Shunammite woman
unaweza jaribu hii ya huyu mwanamke Mshunami
and assist the servants of God,
na wasaidie watumishi wa Mungu,
and you will get the blessings of the Shunammite woman.
na utapata baraka za huyu mwanamke Mshunami,
When the man of God had eaten,
ambapo huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anakula na analala.
had slept, he had slept, he asked, what should be done?
Akauliza ni nini kinaweza fanyika?
What can be done for this woman?
Ni kipi kinaweza fanyika kwa huyu mwanamke?
Her giving provoked heaven.
Kutoa kwake kukanguza mbingu.
Hallelujah.
Hallelujah.
She was not singing in the choir.
Yeye hakuwa anaimba katika kwaya.
She was not doing door-to-door evangelism.
Yeye hakuwa anaenda kuhubiri kwa mlango hadi mlango.
But because she was a kingdom financier,
Lakini ni kwa sababu alikuwa anafadhili ufalme.
all her years of barrenness
Maisha yake ya kukosa mtoto ama kukua tasa
went away and she got a child.
yakaenda yakapotea na akapata mtoto.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
There are miracles available for kingdom financiers.
Kuna miujiza ambayo inakuja ni kwa ajili ambao wanafadhili ufalme.
So if you want to become a destiny helper in the kingdom,
Kama unataka kuwa msaidizi wa hatima katika ufalme,
try the challenge of the Shunammite woman.
jaribu kama huyu mwanamke Mshunami.
Moving on now to the next type of destiny helpers in your life.
Mwingine ambaye ni msaidizi wa hatima katika maisha yetu.
I'll share quickly so that I share also about destiny killers, a few of the destiny killers.
Nitashiriki haraka ndiposa niweze kushiriki kuhusu ambao wanaua hatima.
Pastor, in Exodus chapter 31, verse 1 to 3. This is a teaching service. That's why I'm giving all these scriptures. Make sure the first service you come with a notebook and a Bible and a pen, so you write this down.
Hakikisha wakati unakuja katika ibada ya kwanza umekuja na kalamu na kitabu.
Chapter 31, verse 1 to 3.
Exodus 31 verse 1 to 3 says, And the Lord spake unto Moses, saying,
Yes. Mm-hmm.
See, I have called by name Bezalel, the son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah.
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm. Yes.
And I have filled him with the Spirit of God, in wisdom and in understanding and in knowledge and in all manner of workmanship.
Mm. Mm-hmm. Mm. Uh-huh.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
When the temple was being built in the wilderness,
Wakati kanisa ilikuwa inajengwa ama hekalu ilikuwa inajengwa pale katika jangwa,
there were altars, there were bronze basins, there were so many things that needed.
kulikuwa na madhabahu, kulikuwa kunahitajika bronze,
There were the candlesticks.
kulikuwa na zile candles,
There were needed people who had knowledge of working with bronze
kulikuwa na wale watu walikuwa wanajua kufanya kazi na hizo mawe
and other precious metals.
ambazo zilikuwa ni
And our God is a God of excellence.
vyuma ambazo ni za thamani. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mambo ambayo ni mazuri,
So you're not going to make for him mathogodhanio things.
hatutaenda kufanya mambo ambayo hayaeleweki makodhani hizo.
He has a spirit of excellence in him. He is an excellent God.
Yeye ni Mungu ambaye anapenda mambo mazuri.
So he raised up Bezalel
Kwa hivyo akainua mtu ambaye alikuwa anaitwa Bezalel.
to be the craftsman who helped to build everything in the temple.
Akakuwa ni mtu ambaye atatengeneza, ambaye atapanga vile hiyo kanisa hekalu itajengwa.
And I believe the spirit of Bezalel is still working even today,
Na naelewa ya kwamba roho wa Bezalel anafanya kazi katika maisha yetu leo.
because Israeli engineers are some of the best engineers in the world.
Maana wale ambao ni wahandisi ama wanaitwa nani? Wahandisi wakuu wanatoka katika nchi ya Israeli sasa.
I believe, I don't know whether it's true, that the Water Road, Mukuyuni Road, was made by Israeli engineers. Is it true?
Naamini ama nilisikia kwamba Mkuyuni ilikuwa inatengenezwa na
So, somebody told me like that. Was it? Kuwait. Ah, okay.
See, we're talking of engineers who have special knowledge.
Tunaongelea kuhusu wahandisi ambao wako na hekima ya juu.
You see what the Chinese are doing in our infrastructure in Kenya.
Unaona vile wa Chinese wanafanya mambo katika hapa Kenya, katika mambo za kutengeneza nchi.
So the Lord will send a destiny helper who is gifted.
Kwa hivyo Mungu atatuma msaidizi wa hatima ambaye ako na
Talanta ama kipawa cha kipekee.
amezawadiwa, ako ama kwa talanta. Talanta ya kipekee.
Because if I'm preaching here, we are preaching here.
Maana kama tunahubiri hapa na pale,
Who is going to play the keyboard if Johnson is not playing it?
ni nani ataenda kucheza ile kinanda kama Johnson hachezi?
Tumpigie makofi kwanza. Let's appreciate the gift you see the house.
Pigieni makofi Johnson.
The instruments will get broken. We need people to repair them.
Hizi vyombo zinaharibikanga, tunahitaji mtu wa kutengeneza.
There is someone who is never seen on our videos.
Kuna wengi ambao hawaonekanangi katika hapa.
There is someone who is never seen in our videos.
Kuna mtu ambaye hajaionekana katika mtandao,
Yet he has a spirit of excellence.
lakini yeye ako na roho ya kipekee ambayo ni ya kufanya mambo yakuwe sawa.
Our own son Levis is always behind the camera.
Mtoto wetu ambaye Levis anakuanga nyuma ya ile kamera.
He's always behind the camera. Appreciate the gift is in the house. Appreciate the gift is in the house.
Mpigieni makofi, pigia hiyo talanta makofi.
Without such kind of people with this kind of knowledge,
Bila watu hao ambao wako na hiyo hekima
we will not function.
hatuwezi hubiri.
We have a pastor who is a media operative, but Pastor Zipporah will not be preaching on the instruments, again on the cameras.
Tuko na mchungaji wetu ambaye anajua mambo ya vyombo, lakini hawezi kuja hapa tena kwa kamera.
We need destiny helpers who are gifted.
Tunahitaji watu ambao ni wasaidizi wa hatima ambao wanaweza saidia,
And on top of being gifted, humble.
na juu ya kusaidia wamenyenyekea.
Because the Lord is not interested in gifted people who are full of themselves.
Maana Mungu yeye ana furaha na watu ambao wamepewa karama lakini wako na kiburi.
Clap for him. Pigieni makofi, pigieni makofi.
Hallelujah.
Amen. Amen.
I told you it's not easy.
Amen. Si rahisi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are talking about gifted destiny helpers.
Tunaongelea kuhusu watu ambao wako na karama, ambao wamepewa karama na ni wasaidizi wa hatima.
That is a type of destiny helper that each of us needs in their life.
Hiyo hao ndio watu ambao tunahitaji katika maisha yetu.
Just as Bezalel was important to Moses, we still need the Bezalels today.
Kama vile Bezalel alikuwa ni wa maana sana kwa Musa, tunahitaji Bezalel leo.
We have another type of destiny helper who is a burden bearer.
Tuko na wengine ambao ni anasaidia kubeba mzigo, wasaidizi wa kubeba mzigo.
Anakusaidia kubeba mzigo. These are the people who are anointed. They are anointed to share in your burden.
Hawa ni watu ambao wametiwa mafuta kushiriki katika shida zako ama mzigo wako.
They never tire of you.
Wewe hawachoki ni kwa ajili yako.
When everybody does not believe in you, they still believe in you.
Hata kama watu wengine hawakuamini, wanakuamini, wanakutia moyo.
They still encourage you. When things are not working, they are there.
Wakati mambo hayafanyi kazi, wako pale.
If you are in grieving mode, they are there with you grieving.
Wewe ukiwa pale unalia, wako pale wakilia nawe.
In Luke chapter 8, verse number 1, Jesus had women who used to follow him.
Katika Luka Mtakatifu kifungu ni kile cha kwanza,
And they are listed there.
Yesu alikuwa na wanawake ambao walikuwa wanamfuata, wamewekwa pale.
Jonathan had David. David had Jonathan.
Yonathani alikuwa no, Daudi alikuwa na Yonathani.
Pastor, read for me Exodus 17:12.
Mchungaji, tusomee katika kitabu cha Kutoka 18:24.
Jonathan, for those who don't know, Jonathan, for those who don't know,
Yonathani kwa wale wamjui
helped David to escape death several.
alisaidia Musa kuepuka kifo mara kadhaa.
Because King Saul wanted to kill David all the time.
Daudi. Maana Sauli alikuwa anataka kumuua Daudi kila wakati.
And it was Jonathan who used to go and steal the secret to David.
Na ni Yonathani angepeleka ile siri kwa Daudi.
And even in the last time when now he saw that there was no way the two could agree because of King Saul, he told him, maybe now you can run away.
Na wakati aliona sasa hawezi patana, akamwambia sasa unaweza toroka.
And imagine, he was supposed to be the heir. He was to be the next in line after King Saul.
Nafikiria kwamba alikuwa yeye ndiye akuwe ambaye angetawala badala ya Sauli.
Murithi.
Yangerudi.
But he humbled himself to David and said that I know you are the one the Lord has anointed.
Lakini alijinyenyekeza chini ya Daudi akijua kwamba Mungu ndiye huyo ametia mafuta.
If Jonathan was not available as a destiny helper to David, maybe he could have been killed.
Kama Yonathani angekuwa pale kama msaidizi wa hatima ya Daudi, inawezekana angeuliwa.
Hallelujah. We are talking of people who can carry your burden.
Tunaongelea kuhusu watu ambao wanaweza beba mzigo wako.
Jonathan even chose a side against his own father
Kama Yonathani aliweza kuchagua mahali pake kinyume na baba yake
because of the friendship and the bond he had with David.
kwa sababu ya ile uhusiano na kushikana alikuwa nao na Daudi.
I pray that the Lord will put a Jonathan in your life
Ninaomba ya kwamba Mungu akaweke Yonathani katika maisha yako,
who will stand with you even when it hurts,
ambaye atasimama na wewe hata wakati imekuwa uchungu,
even against their parents' wishes, even against whatever.
hata ikiwa kinyume na wazazi wako, hata chochote, watasimama nawe na watakushikilia.
They will stand with you and will hold you. Hallelujah.
Haleluya.
We are talking of burden bearers.
Tunaongea kuhusu watu ambao wanabeba mzigo, wanakubebea.
In Exodus, we see Aaron and Hur helping Moses.
Katika kitabu cha Kutoka tunaona Aaron na Hur wakisaidia Musa.
Pastor?
Exodus 17 verse 12, Bible says, "But Moses' hands were heavy, and they took a stone and put it under him, and he sat thereon.
Yes.
And Aaron and Hur stayed up his hands, the one on the one side and the other on the other side, and his hands were steady until the going down of the sun."
Yes. Hallelujah. Amen.
Amen.
We need people like this.
Tunahitaji watu kama hawa.
That when the battles of life are raging all around us,
Wakati vita za maisha zinapoonekana ziko zimetuzunguka,
when the many waters have now come in our lives that they want to drown us,
wakati maji mengi yamekuja katika maisha yetu na yanataka kutuzamisha,
when the fire is burning,
wakati moto unachomeka,
when all hell is breaking loose,
wakati kuzimu imejiachilia ama imeachiliwa, lakini katika hiyo shida yote
that in the middle of your mess, the Lord will lift an Aaron to lift your right hand
Mungu atainua kiwango ama mkono uweze kushikia mkono wako
and a Hur to lift your left hand
na aweze kuinua mkono huo mwingine wa kushoto
until you achieve your victory.
mpaka uweze kushinda.
Amen.
I decree that this to be your portion in Jesus' mighty name.
Amen.
Ninaamrisha hii ikawe ni kitu chako katika jina la Yesu.
Amen.
May you never lack a Jonathan, may you never lack a Hur, may you never lack an Aaron in Jesus' mighty
Usikose Yonathani, usikose Huru, usikose Aaron katika maisha yako.
Amen.
name.
Haleluya.
Otherwise, it is easy to be defeated.
Ni rahisi kushindwa.
Hello?
Hello.
Oh,
How many know
Ni wangapi wanajua
that if an Aaron and a Hur and a Jonathan are not available, you'll get a Sanballat and a Tobias?
kama Yonathani na Aruni na Hara wangekuwa, ungepata Sanballat na Tobias.
We are talking about destiny killers now, summarizing.
Tunaongea kuhusu watu ambao wanaua hatima sasa.
It is good that there are people who are lifting you up.
Ni vizuri kuna watu wanakuinua juu.
Those are the ones used by God.
Hao ni watu ambao wanatumika na Mungu.
The devil counterfaces with people who are going to pull you down.
Shetani pia anashiriki na watu ambao wanakuvuta chini.
People who will come and look at your progress and say,
Watu ambao wataangalia venye unafanikiwa na waseme.
like they were discouraging Nehemiah.
Kama vile tulikuwa tunashusha moyo Nehemia.
That is, what kind of a wall is this that these people are building? Even a fox can just,
Wanamwambia ati kwa hii kitu umejenga tu hivi hata inaweza angushwa na boya.
hey, hello.
Hello.
You have done a lot, you have done many efforts, but the person put in your life by the devil just likes to discourage you.
Umetia nguvu, umefanya mambo makuu, lakini yule mtu ambaye anatumika na shetani anataka tu kukushusha moyo.
Every minor achievement, they just come and say, what is this?
Kila kitu ambacho kidogo umeweza kufikia wanakuja wanasema hii ni nini sasa?
If you get a job, they say, how much are they paying you anyway?
Ukipata kazi inalipa kama 8,000 wanasema hii ni nini sasa?
Can someone survive in Nairobi with that salary?
Mtu anaweza kaa kwa hiyo mshahara.
And when you are jobless, they were not around.
Na wakati hukuwa na kazi hawakuwa karibu.
When you have your own small thing, now they come to discourage.
Wakati sasa umepata wanakuja kukushusha moyo.
May God remove each and every Sanballat, each and every Tobias from your life in Jesus' mighty name.
Mungu akatoe Sanballat na Tobias katika maisha yako katika jina la
the name of Jesus.
Hallelujah.
Yesu.
Amen.
We are talking of destiny killers.
Tunaongea kuhusu ambao wanaua hatima zetu.
There are people like Laban In Genesis 31 verse 42, maybe you just write down.
Katika kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo. In Genesis chapter 31,
Katika kitabu cha Mwanzo 31
and from 30 there, from 29, there's a guy called Laban.
kuanzia mstari wa 29, kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Labani.
Just I'm giving you homework. Read that at your own time.
Ukasome wakati wako.
There's a guy called Laban who is so evil.
Kuna mtu ambaye anaitwa Labani ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mbaya sana.
This guy is the uncle of Jacob.
Huyu alikuwa ni amu wa Daudi.
And not this Jacob that we are having here.
Lakini si mimi. Mjomba.
I will say not this Jacob.
Lakini si mimi.
Hello. So instead of your uncle helping you,
Kuliko huyu mjomba amsaidie huyu Yakobo,
this guy is as if he has found a slave.
ni kama huyu amepata mtu ambaye ni wa kutumia, mtumwa.
He promises you his daughter in marriage.
Akamwahidi mtoto wake msichana amuoe.
And instead of telling you to pay a small dowry, he tells you to work for 7 years.
Na kuliko tu akwambie tu ulipe mahari kidogo, anakuambia fanya kazi kwa miaka 7.
Underline is your uncle.
We andika hapo, huyo ni mjomba wako.
There are some of us who could have been helped by people who are close to us, the uncles. I'm underlining.
Kuna wengine wetu wangesaidiwa na watu ambao karibu kwenu. Andika, wekelea mstari hapo kwa mjomba.
But they have the Laban spirit.
Kuna wako na hiyo roho ya Laban.
Wako na hiyo roho ya Laban. He makes him work for Rachel for 7 years, then he gives Leah.
Anafanya Yakobo afanye kazi kwa miaka 7 na anampea Lea.
These are the destiny killers we are talking about.
Hawa ndio watu ambao wanaua hatima ambao naongelelea.
They use lies and manipulation to cheat you out of your destiny.
Wanatumia uongo waweze kukutoa katika hatima yako.
After he has worked for 7 years, he exchanged his blessings to what he did not want.
Baada ya kufanya kazi kwa miaka 7 akabadilishiwa, akapewa kile hakuwa anataka.
Finally, he makes him work for another 7 years
Anamfanya tena, akafanya tena kazi kwa miaka 7
to get the both wives.
aweze kupata wote.
And after 14 years,
Na baada ya miaka 14
Jacob still has nothing.
ya Yakobo alikuwa na kitu,
And it was up to him to tell the uncle,
na ilikuwa ni kwake mwenyewe amwambie yule mjomba wake.
the sheep, the cow, the what that are not good.
Wale ambao ni kondoo, ng'ombe, mbuzi ambao si wazuri,
Why don't you give me the speckled ones, the ones that are not good?
wewe nipatie tu wale wako na mashida mashida.
Hallelujah.
Haleluya.
And after the Lord has increased Jacob, even using the ones that were not the prominent ones, to increase so that he has something,
Na baada ya Mungu kumuinua Yakobo kwa zile ambazo zilikuwa zinakaa ni kama haziwezi chochote,
Laban is not yet ready to release him.
Labani pia hakuwa tayari kumwachilia tena bado.
It took for him to run away now.
Sasa ikabidi akimbie atoroke.
And in Genesis 31, now Laban has caught up with him.
Na kwa hivyo ikakuwa ya kwamba Labani pia akamfuata akampata.
But he had a terrible dream from the Lord, so he now has no choice but to let him go.
Lakini alikuwa na aliota ndoto mbaya kutoka kwa Mungu, so akaona tu acha amwachilie.
And Jacob is asking his uncle, you could not have let me go.
Na Yakobo anamuuliza ango yake, wewe najua ungeniachilia niende.
That's why even I ran away.
Na hivyo ndio maana nilitoroka.
Hallelujah.
Haleluya.
How many people have been brought to Nairobi by an uncle, by whoever, whoever?
Ni watu wangapi waliletwa huku na ango hivyo mandugu?
And the destiny that they had for you was to be a house help.
Lakini kile walikuwa nacho ni kwa ajili yako, walikuwa wanataka kufanya mfanyikazi wa nyumbani.
Yet they said that they are going to take you to a course.
Lakini walisema pia wataenda wakupeleke shule usome.
Hello?
Hello.
We are talking of destiny killers.
Tunaongea kuhusu wauaji wa hatima.
Just allow me 5 minutes, please.
Nipatie dakika 5 hivi tafadhali.
The second type of, the first one about Laban was a destiny killer who uses lies and manipulation.
Labani alikuwa ni muuaji wa hatima, alikuwa anadanganya na kufanya mambo yenye fai.
There's another one who uses jealousy, like now this King Saul.
Kuna mwingine ambaye alikuwa anatumia
In 1 Samuel chapter 18, verse 7.
katika Samueli wa kwanza kifungu cha 18.
After David had killed Goliath,
Wakati Daudi aliua Goliath,
and the women were celebrating that Saul has killed his hundreds, David has killed his thousands.
na wanawake walikuwa wanasherehekea kwamba Sauli ameua 1000 na Daudi ameua 10,000 zaidi.
Jealousy entered King Saul, and now all he wanted was to murder this guy.
Saulo akapatwa na ile makasiriko sana na akataka kuua huyu mtu.
Forgetting that he's the one who had saved Israel from the mockery of Goliath.
Akasahau ya kwamba huyu ndiye alisaidia Waisraeli kutokana na kudhihakiwa na Wafilisti.
These are the type of people who can get you a job, they get you in employment.
Hawa ni watu ambao wanaweza kupa kazi ama wanakuweka mahali pa kuandikwa.
And once you are employed there, and the bosses like you more than him,
Na wakati umeandikwa pale, na wale watu ambao wamekuandika wanakupenda sana kumuliko, wanaanza kuhisi wivu, wanaanza kuwa na wivu.
they start getting jealous. You are the one who brought me to this job.
Wewe ndio nileta katika hii kazi.
Now I'm shining.
Sasa nimeanza kufanikiwa.
I'll become a bad person.
Nimekuwa hata mtu mbaya sasa.
You want me now to be sacked.
Unaanza kusema sasa nifutwe kazi.
Hello.
Hello.
May the Lord remove jealous people from your life.
Na Mungu atoe watu wote wa wivu katika maisha yako.
That no matter how much you rise, they will never be able to cut you down.
Haijalishi vile utainuka, hawataweza kukukata chini. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
But JCC MC is growing, and then people start feeling envious.
Lakini JCC sasa inaendelea na watu wengine wanaanza kuhisi wivu.
When we were in the tent and in the mabati, we were okay. But now that we are in a permanent structure, these people.
Wakati tulikuwa pale katika tent, tulikuwa wale, lakini wakati tuko kwa mahali ambapo ni sawa sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
The spirit of jealousy
Hiyo roho ya wivu
has killed so many destinies.
imeua hatima nyingi.
May it not be your portion in Jesus' mighty name.
Na hiyo isikuwe ni yako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But we cannot finish everything. I obviously, I'm enjoying myself, but
Hatuwezi maliza, nafurahia hii.
there are people like Job's wife in Job chapter 2, verse 9.
Katika kitabu cha Ayubu kifungu ni kile cha pili mstari wa 9.
These are people who kill your destiny through discouragement.
Huyu mke wa Ayubu, hao ni watu ambao wanaua hatima yako
Kwa kukuvunja moyo.
kwa kuvunja moyo.
They discourage you, and yet they are so close to you. And you know someone who is close to you is very influential in your thinking system.
Wanakushusha moyo, na unajua kwamba mtu ambaye ako karibu na wewe anakuanga na ile nguvu ya kuweza kuweka chini, kuadhiri mawazo yako Yesu.
Well, when I have problems in my life, I will normally approach my wife and I will share and I will tell her, hey, how do you think this is going to work?
Nikiwa na mashida mingi mimi namwendeaga mke wangu namwambia, unaona hii itafanya aje kazi?
And if she's having the spirit of Job's wife, is to tell me, curse God and die.
Kama ako na ile roho ya nini ataniambia, wewe nini mtukana huyu Mungu na ufe.
Hallelujah.
Haleluya.
And these are the kind of friends you are working together with them.
Na hao ndio wale marafiki ambao unafanya kazi nao.
And the boss makes noise to you.
Na yule mwenye amekuajiri, mwajiri wako anakupigia kelele.
So you go to him discouraged and you say, this work now is too much.
Na unaenda kwake unamwambia, hii kazi imekuwa ngumu.
They are always making noise.
Wanaendelea kutupigia tu makelele.
And he's the first one to tell you, si uache, si you leave it.
Yeye ndiye anakuwa wa kwanza anakuambia acha.
You can't survive without the job.
Unaweza kaa bila hiyo kazi.
Yet they are not leaving. They are telling you to leave.
Lakini wao waachi, lakini wewe wanataka uache.
Each and every kind of discouragers in our life, may the Lord remove them in Jesus' name.
Wale watu ambao wanatushusha moyo, Mungu aende akawatoe katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Because they have discouraged us so many times. Even there are some things we wanted to try to achieve, but because of their discouragement, we saw it is not possible.
Maana wametushusha moyo sana. Maana kwa zile vitu tulikuwa tunataka kufanya mingi, wametushusha moyo hata tumeona tuachane nazo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And from today and today, we declare that we shall not listen to any spirit of discouragement in our lives. In Jesus' name.
Na kuanzia leo tunasema ya kwamba tutasikiza chochote ambacho kitashusha moyo katika maisha yetu katika jina la Yesu.
Amen.
We thank the Lord for the time that we have been given.
Tunashukuru Mungu kwa ule wakati tumepewa.
How many have learned something about destiny?
Hallelujah.
How many have learned that now you have a destiny, that God has put you here for a particular purpose?
No? Ni wangapi hao wamejua wako na hatima ya kwamba Mungu ameweka hapa ni kwa makusudi fulani?
And start looking at the people around you well, because these are the destiny helpers around you.
Na uanze kuangalia watu wako karibu na wewe, au ndio watu wa wasaidizi wa hatima yako.
Start listening to everyone.
Anza kusikiza kila mtu.
Don't disregard because of their rank.
Usimuone huyo hafai ni kwa ajili ya mahali walipo.
Ask the Lord to open your eyes.
Mungu aende akafungue macho yako.
But most important of all,
Kwa wale ambao ni wa maana.
Are you yourself a destiny helper? Are you yourself a destiny helper?
Wewe upate wewe mwenyewe ni msaidizi wa hatima.
Are you yourself a destiny helper?
Wewe mwenyewe ni msaidizi wa hatima.
I talked of Pastor George, how he's helped me in my destiny. So are you a destiny helper?
Naongelea kuhusu mchungaji George vile amekuwa msaidizi wa hatima yangu.
Are there men and women standing today because you intervened in their lives and you made a way where there was no way? God used you.
Wewe ni msaidizi wa hatima, ya kwamba watu fulani walisimama na ukawasaidia katika hatima zao.
Or are you just here waiting for destiny helper, destiny helper, destiny helper?
Ama wewe uko hapa tu unangojea tu wasaidizi wa hatima.
You attract what you are.
Wewe uko kile ulicho.
Tell your neighbor, you attract what you are.
Wewe unafuta kile ambacho wewe ulicho.
If you are not in the spirit of lifting people, if you are not a destiny helper, forget about the Lord sending you destiny helpers.
Kama wewe uko na roho ile ya kusaidia ama kusaidia katika hatima za watu, wewe pia sahau kwa Mungu kusaidia katika hatima yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
May the Lord send destiny helpers in your life.
Mungu akatume watu wasaidizi wa hatima yako.
And may the Lord mold you to become a destiny helper yourself.
Na Mungu akushikilie ukawe msaidizi wa hatima.
Father, we thank you
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
for your word. We thank you that we have learned what a destiny is.
Tumekushukuru maana tumesoma kuhusu hatima ni nini.
That we each have a unique destiny in this world.
Kwa sababu sisi tuko na hatima katika dunia hii.
Open our eyes, O Lord,
Fungua macho yetu Bwana wetu,
that we may be able to recognize the destiny helpers you have placed in our lives.
tukaweze kuona wasaidizi wa hatima katika maisha yetu ambao umeweka kwetu.
And those that we have recognized,
Na wale ambao tunawajua,
may you give us the spirit of gratitude to be able to thank them.
ukatupe roho ya kushukuru, tukawape wao.
More importantly, Lord,
Ile ya maana Bwana,
we pray that you change us to become destiny helpers ourselves.
tunaomba ukatubadilishe tukawe wasaidizi wa hatima Baba.
May we rejoice in the lifting of men.
Tukafurahie watu wanapoinuliwa.
May we rejoice when we take someone from one level to another.
Tukafurahia wakati tunainua watu kutoka kiwango hadi kingine.
May we use what you have given us to promote others.
Tukatumie kile tulicho nacho kuwasaidia wengine.
And may you be glorified in what we do.
Na ukatukuke kwa kile tunachofanya.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Amen.
Away. Let us thank God for the word of God. The Bible says it is living, it is active, it is what? It is sharper. And it is what? Neno la Mungu ni nini? Acha nisikie wasomi wa Biblia. Neno la Mungu ni nini? It is alive, it is active, it is sharper than any two-edged sword. It is able to divide asunder the bones and to discern the thoughts and the intents of the heart. Unajua moyo inakuanga na kitu imepanga na akili iko na kitu yake. Sijaijua kama unajuanga akili yako ifanyangi kitu moyo inataka. Moyo yako inataka umtumikie Mungu, lakini akili yako inataka ufanye vitu zile ambazo sio za Mungu. Hallelujah. And that's why the word of God comes into the heart. When it settles in the heart, it changes the mindset. That's why the Bible says, be ye transformed to the renewing of your minds. The transformation comes in the heart, and then it starts renewing your mind. Now, kuna kitu nimefurahia sana wakati mchungaji amehubiri. Amesema Laban alikuwa ameshatapeli the son in law. Now the funniest thing, sijui kama mmesikiliza kama mimi mkajiuliza maswali, lakini sasa hiyo tutauliza tukifika mbinguni. Alikuwa ameenda kuoa kwa akina nani? Mbona hamtaki kunijibu? Kwa anko, kwa mjomba. Huku Kenya kunakuwa na vitu kama hizo? Hapana. Hatuoanangi kutoka kwa wajomba. Ama nyinyi mmeshaisikia hizo vitu? That is an abomination. Sisi tunaamini kwamba ni abomination, si ndio? So sisi tunaoanga mtu ambaye hatuna uhusiano na yeye.
Si ndio? But now in this setup, I believe it is because recreation had not gone to this level where we are today. They had to intermarry themselves in the families. Lakini sasa alienda kwa uncle side ya, I think it's the mother, si ndio? Yeah, it was a distance uncle. It wasn't a uncle that was very near. So kuna kitu kimoja ambacho nimejisomesha pale. Wakati Laban alipoona Jacob anafanikiwa, ile roho yenye alikuwa nayo ya 14 years iliinuka tena. Bwana asifiwe. We pray that that spirit ya oppression ambayo inainukanga juu ya watu wakati wanaona unataka kukaa vizuri, haitawahi inuka tena. In Jesus' name. Imeinuka miaka mara mbili kwa maisha ya Jacobo. It will not arise in the church of JCCMC. Hiyo roho ambayo inatuzuianga tusipite upeo haitainuka tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. That spirit of oppressing and pressing you down, usiwahi inuka, it will not arise 3 times. Bwana Yesu asifiwe. So we are blessed this morning, and personally I am blessed. We thank God because of his faithfulness. Bwana Yesu asifiwe. He has done us well. We cannot complain. Si ndio? We want to give to the Lord in that mood of appreciation and thanksgiving. Tumwambie Bwana tunakushukuru. So I want you to pick a nice offering, put it in your hand, and let us pray as we begin giving, as the choir comes forward, and the Lord is going to bless us together. Today, I know some of you have noted that Blessing is not around. She's not feeling well, and she's gone to be attended to, but she's healed in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. The devil can't do anything about it because we are more than conquerors in Christ Jesus. Hallelujah. So I want the choir to give us one number as we receive our worship of giving. And the Lord is going to bless you. To congratulate, they are looking amazing. They are looking purplish, purplish, and they are looking nice. We are growing day by day. We have an intention of doing a worship experience by the mid-December. Before tuingie Christmas season, we want to do a celebration of our worship experience. And we have a kesha here in church. I think it's the end of November, Leah. It is the end of this month. The Ascenders to Glory. Pardon? They postponed. Oh, so I had talked to Hope na nilikuwa nangojea, ndio maana hata si kuongea, because this is home to you. So you will still communicate. We are grateful because we have sons and daughters that are working with the ministry of JCCMC, and we have been growing. Wale walikuja the last kesha, how was it? It was a life-changing kesha. Sio si kesha ile unaendanga unatoka vile uliingia. It was a life-changing kesha, and we are grateful to God. So choir, we want you to give us a number as we give to the Lord, and the Lord is going to bless us.
Amen.
For Wonderful can start singing and serving God by worship. On Sunday, we gave our World Outreach Seed, and it was such a great honor for you to serve, because immediately after the giving on Wednesday, was it Wednesday or Thursday, pastors? Thursday, we went to Dagoretti and we could see what the World Outreach Seed is doing. Papa's bought a new tent and a new lorry ya evangelism. And for you, stretching your hand, hata kama unatoanga 100, it is such a blessing. Bwana asifiwe. So every time you are stretching your hand to give, don't ever feel like we are overgiving. We are giving to be blessed. And when our Papa is blessed, we are going to be blessed as a ministry. Bwana Yesu asifiwe. So I want you to just give in that mood of appreciation and thanksgiving to God. May the Lord bless you as you give.
Wewe ni Bwana
Mfalme mwema, oh, wewe ni mwema, wewe ndiwe Bwana, mfalme mwema, oh, wewe ni mwema, wewe ndiwe Mungu, mfalme, mfalme mwema, oh, wewe ni mwema, wewe ndiwe Mungu, mfalme, mfalme mwema,
oh, wewe ni mwema,
wewe ndiwe Mungu, mfalme mwema, oh, wewe ni mwema, wewe ndiwe Mungu, mfalme mwema, wewe ni mwema, wewe
ndiwe Mungu,
mfalme,
mfalme mwema, wewe ni mwema, wewe ndiwe Mungu,
mfalme,
mfalme mwema, wewe ni mwema,
wewe ni mwema, wewe ni mwema, oh, wewe ni mwema, wewe ni mwema, sema
wewe ni mwema,
wewe ni mwema, mwema,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema Baba,
wewe ni mwema,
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 oh,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema.
Thank you very much, choir. You may give your offerings as we also pray. And also give an opportunity to those who have not given to give. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana nawe
lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana,
nakubaliana nawe
Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana.
Hallelujah. I'm waiting for the choir to finish giving so that we may go to the next program. And the Lord is going to bless you immensely. You are a blessing to the ministry. The choir is doing an amazing job. And I request us to do more of practice so that we may go to the next level. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us pray for the offerings as I declare blessing. If you are tithing or you had already sent your tithe through the online platform, you can still come in front. I declare a blessing over your life. Hallelujah. Let us pray. Everlasting Father, we thank you because of these givings this morning. We appreciate you because you have given us that we may give unto you. May you receive them as our way of saying thank you to you because of the life that you have given us, because of the joy that you have brought in our hearts. We glorify and magnify your name because you have been so good to us. May your name be continually glorified for what you have done in our lives. Thank you, Father, for every one of us who has stretched their hands to give. Some of them are crying in their tears. They have in their eyes, they have tears. I pray may you wipe their tears away. And whatever it is bothering them, Lord, may you take it away. Every burden that they carry every day, and they feel that they are at the end of it all, I pray that you may take away the burden of their being. We give you glory and honor, and it is in Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah.
Amen.
For the sake of the people maybe that will be not be with us in the second service, I want to make two quick announcements that are very important. Over the week, we had those that are willing to go, like, and maybe any other person wanted to go. We had targeted, if it's possible, we go around 15 people. Kwa hivyo kama uko pale and you are willing to go to Mombasa and maybe you have a challenge with finances, we wanted to put our family together as JCCMC and see what we can do. Bwana asifiwe. Thirdly, we have a meeting with our area overseer, our general overseer in the Embakasi district. The youths, wanarika. Hebu inueni mkono mnisalimie tu wanarika. All the young people in the house. Ai, kwani tuko ndugu wazee hapa kanisani? Hebu the young people, hujaolewa, haujaboxiwa, hebu inua tu mkono. Hallelujah. We are having a meeting from 25th to 29th. Our area overseer or our Embakasi district overseer, who is our boss, is leading us to gather the youths together. We usually have only one annual meeting for the Embakasi district. And I request all the young people to register and also to attend. Registration is free. So the only thing that you are doing is taking yourself to the meeting. Bwana Yesu asifiwe. It is a life-changing meeting because during that week, hatutafanya kitu yenye itafanya wewe usikie ni kama umekuwa left out. So the other meetings zenye zinakuanga katikati ya wiki tutaziomit. The only thing that we are going to do is our prayers on Friday, because we want to embrace that meeting and to encourage the young people wakue pale. Bwana asifiwe. If you are working, you can plan to attend on a Saturday. If you are not working, you can attend throughout the week. The meeting is to be attended by the young people from 13 years and above. So kama uko 13 years, na expect kuona kina Israel wameregister. Yeah, I want you to register. I want kina Winnie to register. We are going to have the youths because the teachings that we get there zinasaidia mpaka hiyo rika. Bwana Yesu asifiwe. So young people, after the service, in the leadership of your chairman, Levis Mutua and Betty Mackenzie, come together and plan and give me numbers, because I'm supposed to give a report over there. Bwana Yesu asifiwe. Thank you for being patient, and may the Lord bless you. Let us stand on our feet as we say the benediction so that we may enter into our second service. We are going just to continue. We are not going to stop because of time. Tusimame tu miguuni petu sisi sote. We say the benediction and then we continue. Our brother Chris was not feeling well over the weekend and he was not able to be with us. But right now he's doing well. We can see. Let us celebrate Jesus for what he has done for him. Every time you get sick and you recover, it is not normal. Si kawaida, si watu wanagonjekanga homa, mtu anaenda. Mtu anaumwa na kichwa, anasikia alilala Kenyatta siku moja and is no more.
So here we are celebrating God because of his doing. So let us be grateful when the Lord do small things in our lives. Let us just say thank you. Hallelujah. Even the fact that we have a meal on our table from Monday to Saturday, it is not easy. It is by God's grace. So let us say the benediction as we enter into our second service. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Shalom, shalom. As we enter into our second service, I request the choir to give us a number.